Mhali gani wapenzi wa Kiswahili, karibuni tuchambue msamiati wa Kiswahili wa siku ya leo. Tuanze. 1. Tandabui. Tandabui ni utando unaotengenezwa na buibui. Tandabui ni utando unaotengenezwa na buibui. Kwa jina jingine ni utandambui. Utandambui. Pili, shemere. Shemere ni kipini anachovalishwa ng'ombe puani. Kipini anachovalishwa ng'ombe puani huitwa shemere au hazama. Tatu, shifti. Shifti ni kipindi cha muda wa kufanya kazi mahali ambapo kazi hufanywa kwa kupokezana kwa zamu. Shifti ni kipindi cha muda wa kufanya kazi mahali ambapo kazi hufanywa kwa kupokezana kwa zamu, kama vile hospitalini, viwandani, hivyo. 4, rumenya. Rumenya ni hali ya mwanamume kuhama na kuishi na mwanamke. Hali ya mwanamume kuhama na kuishi na mwanamke inaitwa rumenya. 5, rukwama. Rukwama ni mkokoteni. Kwa jina jingine rikwama. 6, purutangi. Purutangi ni pito kubwa linalorushwa hewani kama tiara. Pito kubwa linalorushwa hewani kama tiara huitwa purutangi. 7, posa. Posa ni maombi ya kutaka kumwoa mwanamke yanayopelekwa kwa wazazi wake. Posa ni maombi ya kutaka kumwoa mwanamke yanayopelekwa kwa wazazi wake. 8, nana. Nana ni jina la heshima ambalo hutajwa kabla ya jina la mwanamke. Nana ni jina la heshima ambalo hutajwa kabla ya jina la mwanamke. Nana pia ni bibi au mama. 9, mvange. Mvange ni shagalabagala au tenge au ndivyo sivyo au mrama. Tunasema mambo yake yalienda mvange, kumaanisha yaliharibika, yalienda shagalabagala. Mambo yake yalienda mrama, ndivyo sivyo, kumaanisha ya kwenda alivyotarajia. 10, mteule. Mteule ni mtu aliyechaguliwa kushika cheo fulani lakini bado hajachukua nafasi hiyo kwa kuwa anayekalia cheo hicho hajamaliza muda wake. Mteule ni mtu aliyechaguliwa kushika cheo fulani lakini bado hajachukua nafasi hiyo kwa kuwa anayekalia cheo hicho hajamaliza muda wake. 11, mavani. Mavani ni nguo iliyochanika kwa kuwa imezeeka. Nguo iliyochanika kwa kuwa imezeeka. 12, tuna neno masumbwi. Masumbwi ni mchezo wa ngumi ambao washindani hupigana ngumi hadi mmoja wao anaposhindwa au kutoka sare. Masumbwi ni mchezo wa ngumi ambao washindani hupigana ngumi hadi mmoja wao anaposhindwa na kutoka sare. 13, tuna neno kwekwe. Kwekwe ni mmea wowote ambao umeota mahali ambapo hautakiwi. Kwekwe ni mmea wowote ambao umeota mahali ambapo hautakiwi. 14, tuna neno kitara. Kitara ni upanga wenye bapa njembamba ambao hutumika zaidi kuongozea gwaride. Kitara ni upanga wenye bapa jembamba ambao hutumika zaidi kuongozea gwaride. 15, kindani. Kindani ni pambo kama urembo kwa wanawake linalotengenezwa kwa madini ya fedha au dhahabu na kuvaliwa shingoni. Kindani ni pambo kama urembo kwa wanawake linalotengenezwa kwa madini ya fedha au dhahabu na kuvaliwa shingoni. Natumai umepata matumizi au msamiati wetu wa siku ya leo. Ni neno gani ambalo hukulifahamu?
Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda video zangu. Vile vile unaweza tumia wengine wanaweza taka kusoma Kiswahili nami. Na washukuru wote walio subscribe tayari, wanaopenda video zangu na kuniandikia jumbe fupi. Tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri kwa sasa.